200. Baada ya kelele kelele mingi wamerudisha 3,000.
Kenyan Deputy President William Ruto now blames county governments over the maize meal prices crisis. Ruto blames the opposition for what he calls spreading propaganda over the issue, as the national government had released billions of shillings to the counties and reduced the prices of fertilizer. He was speaking at Likoni in Mombasa after commissioning Likoni Water Supply Project.
After commissioning the Likoni Water Supply Project, Deputy President William Ruto and the Jubilee Brigade turned the heat on the opposition and governors over the high cost of maize flour. Ruto blames the county governments, saying agriculture is a devolved function.
Katiba ya Kenya ambayo sote tulipitisha inasema mambo ya kilimo ipelekwe kwenye serikali ya kaunti. Tukapeleka pesa mabilioni tukaweka chini ya kaunti ndio waweze kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inazalisha chakula, tuondoe njaa. Lakini hata ingawaje hiyo kazi ilipelekwa kwenye serikali ya kaunti, sisi tumefanya mambo matatu kama serikali ya kitaifa. Jambo la kwanza, tumepunguza gharama ya mbegu na bolea ambayo inapelekwa kwa wakulima. Jambo la pili, tumehakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha kufanyiwa utafiti mbegu, ndio tuhakikisha kwamba tuko na mbegu ya sawasawa.
Ruto, who faulted the opposition for what he claimed is spreading propaganda, insists the national government had stepped in by pumping 6 billion shillings for the importation of maize.
Sasa mimi nashangaa wale ambao jukumu lao kikatiba ni kuzalisha chakula ndio kusikue na njaa na gharama ya chakula isiende juu, hawajafanya kazi hiyo. Badala yake sisi tukiagiza chakula kutoka nje wanaanza kutuuliza maswali, mbona mumeleta ya Mexico? Mbona hamkuleta ya South Africa? Mbona hamkuleta sijui ya kutoa wapi? Sasa wewe, haja yetu ni wananchi kupunguziwa gharama ya chakula ama ni maswali ya Mexico, sijui South Africa, sijui wapi?
Mombasa governor, who earlier criticized the Jubilee administration, claiming that President Uhuru Kenyatta and his deputy had returned to the coast to relaunch old projects in order to mislead coast residents, received sharp criticism from the attending leaders.
Kuna watapeli wanakuja hapa pwani wanasema kuwa bandari inahamishwa Naivasha. Naivasha hakuna bahari, hakuna meli. Hawa watu wamezoea kudanganya, wamedanganya digrii, sasa wanadanganya mambo ya bandari. Mtawaamini kweli?
Najua ni watu wenye stori mingi, propaganda kutoka hapa mpaka London. Sisi tunakubali wale ni mashujaa wa propaganda. Tukijenga reli wanasema ni bei ghali. Tunasambaza stima wanasema mbona mnaweka kwa nyumba ya nyasi na ya makuti. Tumeenda kuanzisha kiwanda wanasema mbona hatuoni moshi. Tumetoa hati miliki ya shamba wanasema ni fake.
National Assembly Majority Leader Aden Duale accused NASA of frustrating IEBC preparation for the next polls through the courts.
IEBC ikateua maofisa wake wakapeleka kila mahali, wako kotini. Tunawaambia hawa, kama hamko tayari kwa uchaguzi si hoja. Kama mumeogopa Uhuru Kenyatta, muongojeni 2022 mutanyoroshwa na William Ruto.
The battle for the coastal vote continues as